Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na haya ni maadhimisho ya Simba Day katika kata ya Ngabobo ambapo yameandaliwa mashindano maalum ya Ngabobo Marathon, ikiwa ni mwendelezo wa kusherekea siku maalum ya wanasimba ambayo inaashiria kuanza kwa msimu mpya wa klabu hiyo. Katika siku hii wananchi wa Ngabobo na wanachama wa timu ya Simba waliungana pamoja kuishangilia siku hiyo. Pia walitoa sadaka kwa kaya maskini na kuwakatia bima za afya za mwaka mzima. Global TV tumezungumza na diwani wa kata hiyo ambaye hapa anaeleza namna ambavyo wameamua kuzikatia kaya hizo maskini bima za afya.
Kwa majina anaitwa Gabriel Kinua, diwani wa kata ya Ngabobo, na leo tuko kwenye kijiji cha Oltepes kusherehekea Simba Day. Simba Day ya mwaka huu wa 2024 imefana na imekuwa ya ajabu sana, sababu tumesherehekea kwa kukimbia kwa maana ya marathon. Tulikuwa na kilomita 21, tulikuwa na watu wamekimbia kilomita 10 na watu waliokimbia kilomita 5. Hao wote wamekimbia na wamerudi salama kutoka tawi la Ngabobo. Wameenda mpaka Lekirumuni na mwisho wa mwisho tumekuja kukutana katika shule ya msingi Oltepes ambako ndiko tuliko sasa. Sherehe hizi za Simba Day zimekuja na faida kubwa. Moja ya faida tumeona kwamba tumeweza kama wanasimba kuwakatia kaya maskini bima za afya ambao kimsingi wamepata watu wasiopungua 30 kwa maana ya familia 6, 2 kwa kila kijiji, maana ya vijiji vitatu basi inafanya familia kuwa 6. Na lakini pia sherehe ya leo imetuweka vizuri sana, sababu imetuweka pamoja, imewaleta makundi yote pamoja. Tumeona wazee wenye miaka 64 wakikimbia kilomita 10 na wameweza kufika salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo Simba Day kimsingi tumefanya ya tofauti sana kwetu sisi Ngabobo. Changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba tunahitaji sasa kuzindua tawi, lakini pia tunahitaji kuletewa ama kutafuta kadi nyingi zaidi za wanachama, sababu Ngabobo yote ni ya Simba. Kwa misingi hiyo sisi tunawapongeza Simba. Tunachowaomba ni kwamba wahakikishe kwamba mwaka huu tunachukua kombe ili tuweze kurudi pale kileleni kama ambavyo ilikuwa miaka yote. Asante. Swala la Simba linaleta muunganiko, linaleta upendo, linaleta muunganiko wa wananchi wote kwa kata nzima. Hakuna kusema huyu anatoka kijiji gani, huyu anatoka wapi, huyu ni wa rika gani. Kwa hiyo limesisimua watu na kimsingi limetuleta pamoja, kuanzia wanafunzi wa shule za msingi mpaka wazazi wao. Tuko pamoja hapa, tunasherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo la upendo, lakini linaonyesha mshikamano wa hali ya juu.
Afisa mtendaji wa kata Ngabobo naye pia anaeleza kiasi cha pesa alichokusanya katika marathon hiyo iliyokuwa na lengo la kuwasaidia watu wenye uhitaji hasa kaya maskini.
Kwa majina naitwa Boniface Nicolaus Shaurimbele, ni afisa mtendaji wa kata ya Ngabobo. Tumeazimisha leo siku ya Simba Day, nafikiri ni awamu ya tatu kuanzia tuanze kwenye kata yetu. Lakini pia kwa mwaka huu tumeazimisha kwa kipekee kabisa. Tumeazimisha kwa kufanya marathon ya kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na lengo ya marathon hii tumekusanya kiasi cha shilingi zaidi ya shilingi 280,000, na tumeweza kuwasaidia zile kaya maskini kwa kuwapatia bima ya afya CHF kwa ajili ya kuwapatia matibabu kwa kipindi cha mwaka mzima. Na kwa ukweli au kwa kifupi ni kwamba zoezi hili limefanyika kwa mafanikio makubwa na wana Simba wameitika kama unavyoona, na tumeshakata hizo kadi za bima ya afya na tumekabidhi kaya 6 kwenye kata yetu ya Ngabobo. Na huu unakuwa ni mwendelezo. Mwakani pia hivyo hivyo tutafanya tamasha kama hilo, tutakata kadi za bima, tutakabidhi kwenye kaya. Lengo kuweza kuwafikia jamii wale ambao wenye kipato cha chini. Wito wangu kwa jamii hususani wana Ngabobo, tuzidi kushirikiana kwenye mambo ya kijamii kama hayo, Yanapotokea masuala ya Simba au Yanga yalete manufaa au yalete faida chanya kwenye jamii inayotuzunguka. Kama tulivyofanya sisi, hatujaangalia kwamba huyu ni mtu wa Simba au ni ya Yanga. Tumetoa kadi za bima ya afya kwa wale wenye uhitaji pasipo kuangalia itikadi zetu za Usimba na Uyanga.
Wananchi walionufaika na Simba Day Ngabobo Marathon walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa VJ Edwin Mtei. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba na ni mmoja wa wanachama wa tawi la Ngabobo Simba kwa upande wa kata ya Ngabobo. Nachoweza kusema kwamba hili jambo la Simba Day limekuja kwa manufaa makubwa sana, ikiwa ni kwa kuangalia afya za watu pia na swala la kuifikia jamii, kwa sababu kama alivyokwisha kusema mwenyekiti wa tawi letu, wa jamii imefikiwa. Kuna watu ambao wanatoka kwenye kaya zile maskini, tumewafikia kuwakatia bima za afya ambazo maana yake watapata matibabu kwa muda wa mwaka mzima. Lakini pia jambo hili linaendelea kuleta wito kwa wadau, ambapo kwa mfano leo pamoja tunaadhimisha kwa mara ya tatu katika tawi hili, tumepata mdhamini wa marathon ambaye ni ndugu yetu Liza, amedhamini na watu wamepokea zawadi ikiwepo ni pamoja na pesa taslimu, jezi na medali, jambo ambalo linaendelea kujenga na kuimarisha tawi letu la Ngabobo. Kama ilivyo ada kwamba tulianza wanachama wachache na kwa sasa tumeona kwamba tumefikia mpaka idadi ya wanachama 1000 katika tawi hili. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa kila mwana Simba au mdau yeyote yule wa michezo ambaye anahitaji kujiunga katika tawi letu kwa ajili ya kuendelea kufanya jambo kubwa zaidi na zaidi tunapojaliwa mwakani ikifika tena siku kama ya leo, jambo hili lifanyike. Kwa nyongeza zaidi, tuna imani na uongozi wetu wa timu, kwa sababu tumeona usajili uliofanyika ni mkubwa ambao tuna imani nao kabisa kwamba unaenda kututoa mahali tulipokuwa kutupeleka mahali kwingine. Katika misimu mitatu mfululizo ambayo tumepoteza ubingwa, tumepoteza malengo ya kimataifa, na imani uongozi umekaa umejitafakari na kuweza kufikia hatua hii ambayo umefanya usajili ambao ni mkubwa haujawahi kutokea. So tuna imani msimu huu nguvu ni moja, ubaya ni ubwela.
Kwa majina anaitwa Silas Boniface, ni mdau na mwanachama wa Simba, nikiwa pia kama muasisi wa tawi la Simba Ngabobo. Tuko hapa kuadhimisha Simba Day ya pili, ya nadhani ni ya tatu kuanzia tumeanza kwa huku. Tumekuwa na tumezindua matawi. Sasa tumekuja kwenye mwaka huu tumezindua marathon Ngabobo ikiwa na lengo la kuzigusa zile familia ambazo zina uhitaji, sababu tumezikatia kaya sita, tumekatia kaya sita bima ambao ni ya mwaka mzima. Na pia wanasimba wameweza kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao. Na pia tumefurahi kwa sababu jambo hili limekuwa motivate sana kwa wadau wetu na wasio wadau wetu. Kama watani zetu wamefurahi, wamejumuika na sisi, tumekimbia pamoja, tumefurahi pamoja. Nachoomba kwa na tunachofurahi na tunachokifanya yote ni kwa sababu ya namna viongozi wetu mwaka huu wameamua kutufurahisha kwenye swala la usajili. Wamekata kiwa mashabiki wa Simba, usajili vijana, usajili wachezaji wenye uwezo. Tunachokiomba sasa ni Mungu tu aweke dua kwa wachezaji wetu ili tuweze kufanya kuwa na msimu mzuri katika season hii.
Nazungumziaje siku ya tarehe 8?
Tarehe 8 kwa kweli mtani kwanza anatakuwa leo kwanza anakutana na timu mpya. Ile Simba alikuwa imezoea ile duka lake tayari, ile yale maduka tumeshatawanya. Maduka mengine yako kwao na mengine tumeachia kulingana pia na umri. Sasa anakutana na Simba ambao ni mpya. Mimi namwambia ajiandae kisaikolojia kwa sababu watu wanaweza wakatafutana pale Dar es Salaam ikawa ni kuu, ikawa ni nchi nyingine. Familia zao zikapata matatizo makubwa sana baada ya muda ambao itakuwa filimbi ya mwisho refa amepuliza. Hii Simba ni nyingine. Ukiangalia pale kuna Joshua Mutale, huku kuna Jean Charles Ahoua, kuna Steven Mukwala. Chini hapo kidogo na Deborah Fernandez, Debora Fernandes. Chini kidogo na Augustine Okejepha. Afu nyuma pale na kwenye nafasi ya Enoch Inonga ba kuna mtu anaitwa Chamu Karabu. Anakaba mpaka matatizo huyo.
Linda mlango.
Afu mlinda mlango anaitwa Musa Kamara.
Yule anadaka mpaka matatizo ya wananchi. Yaani ukiona matatizo yako mpelekele kipa na adaka. Kwa hiyo tunachowaambia wajiandae kisaikolojia. Hii Simba ni mpya. Hii Simba ni nyingine. Wengi mpaka sasa waizungumzie Simba kwa sababu hawajaiona, lakini naamini siku ya leo baada tu ya filimbi ya mwisho na baada ya sauti ya Baraka Mpenja kuhitimisha pambano letu na APR, kila mtu na kila mtangazaji wa soka atakuwa anizungumzia Simba kwa namna ambavyo yeye atakavyokuwa ameiona. Sisi tuna imani na timu yetu na tunaamini tunaenda kuwa na msimu bora zaidi.
Kwa majina naitwa Eliasi, mshindi wa kwanza katika kilomita 21. Na mimi kama mtani wao nimefurahi. Na ukiangalia katika kata hii imeonekana ndio tukio la kwanza la viongozi na ndio mwanzo ambao tunaenda kutafuta matawi yetu sasa. Na jinsi tunavyoona watani wetu wanaanza na hapa walikofika, na sisi tutaanzia pale pale. Tunajifunza kutokana na watani wetu kwa mwanzo, na sisi tutaanzia pale pale. Lakini pia uanzilishi wa tawi, mimi ninachowashauri watani wangu, kwa sababu kwanza ndio tumeanza na ndio tunaelekea sehemu kuzuri, natakiwa waanzishe na tawi pia. Na hapa hongera zao, hongera nyingi. Lakini pia wasisahau tarehe 8 kuna jambo zito, kuna jambo zito.
Kazia hapo vizuri, kazia hapo.
Hapo hapo tarehe 8 kuna jambo zito. Naombeni watani, muombeni Allah ili tuweze kushinda pia hiyo tarehe 8.